Bana, nyumbani kwa mzee Kikala bado kumechangamka. Ule usiku wa shida bado basi shughuli ile ilikuwa inaendelea, wakiwa hawajui chochote kwamba waliyempa uhasibu au kushika pesa alikuwa ni mtu mbaya sana, kwa sababu alikuwa amempa Dachina ndo ashike kitu hicho. Lakini cha ajabu ni kwamba Dachina baada ya kushika baadhi ya fedha akawa ameanza kuhonga vibenteni wake na kuhakikisha kabisa mambo yake yanaenda sawa, lakini yeye anachosema hajali kama lolote litatokea baya katika shughuli hiyo ya shida, basi hamna chochote ambacho atakuwa amepoteza. Na ukizingatia mpaka sasa hakuna malipo yoyote ambayo alikuwa amefanyika kuhusiana na chakula, lakini pia kwenye mapambo ilikuwa pesa haijamalizwa yote. Lakini kwa upande wa Shida, yeye tunaona bado yuko na mme wake, na leo anamtamkia na kumwambia hivi, unadhani kama wewe usingenioa mimi nisingekuwa na pesa ya kufanya chochote mpaka kuhakikisha na kusanya watu kama hawa ili waweze kunitunza? Maana siku hii ya leo basi kuna pesa nyingi sana zilikuwa zinatolewa kwa sababu matajiri wakubwa wakubwa, marafiki zake na Shida walikuwa wamefika mahali hapo kwa ajili ya kwenda kushuhudia shughuli ya mwenzao, kwa sababu yeye pia huwa anawasapoti katika kila ambacho anakifanya. Basi na yeye wameamua waje wamsapoti na pesa nyingi zilimwagwa. Sasa sijajua kama zitamfikia kwa sababu Dachina yuko hapa, sijui, tuendelee kufuatilia tu tamthilia hii. Kwa upande wa Cholo naona bado wivu unamzidi, na hapa leo tunaona Vene amechelewa kurudi. Baada ya kufika tu anamuuliza, inamaanisha ndo unafika sasa hivi? Umetoka wapi na imekuwaje mpaka unakuja muda huu na ni usiku hivi? Vene ni mtu mmoja mstaarabu sana, hakutaka kuongea chochote, ilibidi amwangalie tu na aendelee na mambo yake mengine. Huku upande wa Mashavu na yeye ameshindwa kuvumilia kwenye ndoa yake baada ya kuwa ameachwa yeye pamoja na bibi yake na Awadhi, lakini baada ya kuwa ameachwa na bibi yake na Awadhi akaamua kutoroka na kuondoka kabisa, akamwacha peke yake humu ndani, huku akiwa amemfungia, akiwa hajui chochote kwamba huyu mama alikuwa ana tatizo la kifafa. Kwa hiyo baada ya kumfungia basi ikawa imetokea baada tu ya kufungiwa mlango, basi kifafa kikampanda akaanguka, na baada ya kuanguka kulikuwa hakuna msaada wowote. Kwa hiyo akawa amezimia hapo, sijui amekufa ama bado mzima. Na kwa upande wa Mwadawa naye huku naye bado anaendelea kulalamika, anataka atoke aende kwenye kigodoro kwa sababu anasema ya kwamba yeye kitu hicho ni muhimu kwake. Na baada ya kuongea maneno hayo, basi Siwa pamoja na Tukae basi wakasema wampeleke aende akafie huko huko nje kwa sababu amekuwa akisumbua sana. Huku Mashavu yeye anasema hata nyumbani wananifahamu ya kwamba mimi ikitokea kigodoro hata kama kinapigwa wapi, mimi lazima niondoke nikifuate huko huko. Kwa hiyo leo kinapigiwa hapa nyumbani, siwezi nikakubali kuvumilia nibakie kwenye fungate yangu, ni bora nije nifike kwenye kigodoro alafu baadaye nitarudi na nitaongea na mume wangu, kila kitu kitakaa sawa.